Kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, leo Disemba 6 mwaka 2024, vijana sita ambao walikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kutaka kumteka Deogratius Tarimo katika eneo la Kiluvya Madukani hapa hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Wamefikishwa hapa katika mahakama hii kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao, na wote wamesomewa shtaka moja la kujaribu kumteka Deogratius Tarimo na kumweka kizuizini kinyume cha kifungu cha 380 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 381 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti kamili. Watuhumiwa sita kati ya nane waliokamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratius Tarimo wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni iliyopo Kinondoni na kusomewa shtaka moja la kutaka kumteka na kumweka kizuizini mfanyabiashara huyo kinyume na utaratibu. Akiwasomea shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalila, wakili wa serikali John Edgar Mwakifuna amedai kuwa mnamo Novemba 11 mwaka 2024 katika eneo la Kiluvya Madukani ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, watuhumiwa hao walijaribu kumteka Tarimo kwa lengo la kumtia kizuizini visivyo halali, jambo ambalo ni kinyume cha kifungu cha 380 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 381 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu. Watuhumiwa hao ambao wote kwa pamoja wamekana shtaka hilo ni Bato Bahati Tweve, Frederick Juma, Nelson Elimusa, Benki Daniel Mwakalebela, Anita Alfred Temba pamoja na Isaac Mwaifuani. Mara baada ya kusomewa shtaka hilo, hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalila ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 19 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa, huku dhamana ya watuhumiwa hao ikiwa wazi kwa masharti ya kulipa bondi ya shilingi milioni 10 na wadhamini wawili kwa kila mmoja, pamoja na kutosafiri nje ya Dar es Salaam bila kibali cha mahakama. Kutoka katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta.